Uoga unaozalisha mapenzi si mapenzi, ni uoga. Lakini mapenzi yanayozalisha uoga si uoga, ni mapenzi, ni heshima. Yoyote ambaye hawezi kuwathamini wazazi wake hawezi kumthamini Mungu.
Salamu alaikum wapenzi watazamaji wa Jawaab TV, karibuni sana. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja hapa kwa mwalimu wetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa kwa ajili ya kupata mwendelezo pale ambapo tumeishia. Jambo la kusihi tu ni kwamba endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika utajifunza mengi sana, lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Naam, Januari.
Mwalimu bwana, ukiwekaga hichi kilemba hapa, sijui ni jina nimetumia hivyo, itakuwa kuna jina lake lingine, lakini kiukweli inavutia sana.
Naam. Alhamdulillah.
Natamani siku moja na mimi niweke hapa, lakini ushaniambia maana yake. Maana yake ni kwamba kwa wajuzi wa mambo wakiwekea hivyo ni kwamba kile wanachokizungumza basi wanakifahamu kweli. Sasa mashallah, natumai hata darasa la leo litakuwa zuri sana.
Inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri ya baraka.
Vipi heri lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naam.
Tayyib.
Wanasemaje wana Jawaab TV ulimwenguni?
Wana Jawaab TV alhamdulillah wako salama na wahukumia hilo.
Naam. Okay.
Uko waliko basi Mwenyezi Mungu amewasalimisha na azidi kuwasalimisha kote waliko.
Okay.
Naam bwana.
Umepata mwaliko bwana.
Aha.
Inabidi uende Marekani kwa takriban wiki mbili.
Alhamdulillah. Subhanallah.
Sasa sijui utarudi tu au utarudi tayari 1 2 3.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.
Nimeona nikufikishie pia mwaliko bwana, akasema nitamfikishia mwalimu kwamba haya, huenda siku moja na sisi tukaripoti tukiwa kule.
Naam.
Mpenzi watazamaji wa Jawaab TV, tuko Marekani na leo kipindi chetu kipo hivi, kwa hiyo
Haya.
inaweza ikawa nzuri zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu watazamaji wa Jawaab TV wako ulimwenguni kote.
Amina inshallah ya Rabbi.
Kuna watu wapo Oman, kuna watu wapo Kenya, kuna watu wapo Uganda, watu wapo Germany, Marekani kama hivyo.
Tayyib.
Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti, na tunashukuru hilo kwa sababu kila ambacho tunakifanya kumbe watu wengi kinawafikia.
Naam. Naam, tayyib.
Sasa leo ndugu yangu, niendelee kukukaribisha.
Naam.
Najua tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwako.
Naam.
Sasa tunatamani pia kusikia umetuandalia nini katika darasa la leo. Karibu sana.
Nashukuru sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi yuwasil bin-ni'ami wan-ni'ami bishukr. Nahmaduhu ala alaihi kama nahmaduhu ala balaihi. Wa nasta'inuhu ala hadhihi an-nufusi bit-ta'i sari' ila ma nuhita bihi anhu. Wa nastaghfiruhu mimma ahata bihi ilmuhu wa ahsahu kitabuhu ilmun khairu qasirin wa kitabun khairu mukhadirin. Wa nu'minu bihi imanan man ayana bihi al-khuyuba wa waqafa al-maw'uda. Imanan nafa ikhlasuhu ash-shirk wa yakinuhu ash-shakk. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabi Sayyidina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudari wal anbiya'i wa jami'a ar-rusul ma dhukiru.
Naam.
Salli rabbi ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyi ad-dini qad nasharu. Wa ba'd. Ikhwan fillah, watukufu ndugu zetu nyote, bila ya kujali imani, dini zetu, nyote kwa pamoja niwatakie amani ya Mungu iwe juu yenu.
Amin.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
leo tupo katika siku adhimu, siku kubwa sana. Kwanza ni siku yenyewe ya leo Siku kubwa sana, Yaumul Khamis, siku ya Alhamis.
Naam.
Hii siku ya leo ina siri zake, ina asrari zake, ina baraka kubwa sana kwa wanaofahamu ulimwengu na wanaoijua dunia. Siku hii ya leo kwa wao ni siku ambayo hakuna wanachokifanya chochote ila anachokipenda Mungu siku hii ya leo.
Naam.
Na haswa kwetu sisi watu wa tarika ni siku kubwa sana leo. Watu waitumie siku hii ya leo kusherehekea kwa kumwabudu Mungu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazipokea ibada zao kwa furaha.
Amin.
Siku yenye asrari nzito sana. Sasa ujio wako leo kwangu na uona ni ujio mkubwa sana kwa sababu ya siku hii ya leo,
Naam.
na nitataka niyazungumzie mambo yanayoendana na siku hii ya leo ili tuweze kunufaishana
Naam.
sisi na watazamaji wetu, tupate manufaa makubwa. Leo nataka niwaambie watu jambo hili. Mungu ameumba watu, na kwa binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utofauti mkubwa kwa binadamu na viumbe wengine, mkubwa sana. Nataka niseme hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu. Sayyidina Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz ni mtu. Wote ni watu, lakini daraja zao zimewafanya wawe kama si watu, ila ni watu. Huwezi ukamfananisha mtume na wewe au na mimi au na yeyote yule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa kitofauti, yuko tofauti kabisa na kila kitu na kila mtu. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz yuko tofauti na kila kitu na kila mtu. Daraja ndio tofauti huo wa binadamu na viumbe wengine. Wako viumbe wote wana nguvu, wakikutana wanararuana, lakini yuko binadamu hana nguvu za kupigana. Ukiutizama mwili wake ni dhaifu, lakini mtu huyo mmoja Ni sawasawa na ma bodybuilder wale 1000. Sisi tunaishi, lakini hatuishi katika misingi ya kuishi. Hatuna misingi ya maisha, hatuna misingi ya kuishi. Ndiyo maana tuko chini na kila kitu kiko juu. Leo utaogopa kutembea saa 9 usiku. Sababu gani? Utakabwa.
Mm.
Utaogopa kurogwa, utaogopa majini, sababu tuko chini na vyote viko juu yetu. Daraja. Tunatakiwa sasa tunyanyuke, tuwe juu na vyote
Mm.
viwe chini. Viko vitu ambavyo vinawanyanyua watu daraja zao na kufika mbali. Nitavisema leo vitu vitatu,
Mm.
tumalize darasa letu.
Naam.
Kitu cha kwanza ni ukweli.
Mm.
Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli utakuwa juu ya kila kitu.
Mm.
Ukiwa mkweli kwa watu utakuwa mkweli mpaka kwa Mungu. Lakini kwa watu usipokuwa mkweli, hutokuwa mkweli kwa Mungu. Na yeyote ambaye si mkweli ni muongo. Basi mtizame huyo, hana mawasiliano mazuri na Mungu. Muongo ni muoga.
Mm.
Mtu yoyote muongo ni muoga, na Mungu anataka umuogope peke yake. Mimi nikikuongopea Januari, maana yake nimeogopa kitu, ndio maana nikakuongopea.
Mm.
Mungu hataki.
Okay.
Mungu anataka nikwambie ukweli, hata kama utaupokea vipi, lakini niseme ukweli. Ukweli unakupandisha mtu hadhi, unakupa nafasi, unatambulika, na ukweli unatosha kuwa ni kielelezo tosha cha kwako wewe. Ukweli ni mgumu, neno lake tu zuri, lakini lenyewe ni gumu sana matendo yake. Ukweli haqqun
Mm.
sidqun, ukweli ni kitu kigumu, lakini kinampa thamani mtu. Mimi thamani ninayokupa wewe Januari itaporomoka yote kwa mara hii.
Moja.
Ndio binadamu tulivyoumbwa hivyo. Ukiniongopea,
Mm.
ukishaniongopea, ujue ile thamani uliokuwa nayo tena
Mm.
haipo, uanze kuitengeneza thamani nyingine
Na uaminifu.
mwingine. Umeona madhara makubwa haya?
Mm.
Sasa mtu muongo kwa Mungu Hana nafasi. Lazima uwe mkweli ili kwa Mungu uwe na nafasi. Usiogope chochote, sema ukweli, utakupa nafasi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wazazi. Wazazi wetu ndio pepo zetu. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia katika vinywa vya mashehe wengi, lakini nikwambie tu unayetutizama kokote kule uliko, kama si mama yako usingekuwa huko uliko, hapo ulipokaa hapo. Mungu anafahamu thamani ya mama yako. Mungu anaijua thamani yake. Kwa nini usifahamu? Mama yako ni kiumbe wake Mungu, lakini anakwambia mfanyie wema. Fanyie wema. Ukimthamini mama utaweza kumthamini Mungu. Yoyote ambaye hawezi kuwathamini wazazi wake hawezi kumthamini Mungu hata siku moja. Usijidanganye. Kama utashindwa kuuthamini ule wema wa mama yako wa kukubeba miezi 9, kukuzaa wewe, kukulea, huwezi ukauthamini wema wa Mungu mkubwa anaokulisha kila siku. Utamtukana tu Mungu siku akikupa njaa. Wewe huoni leo watu wanalalamika, Mungu vipi? Nafanya kadha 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 kadha, mbona unanigea hii mitihani? Rudi kwa mtu huyu, muangalie mahusiano yake na wazazi wake yakoje, utaona kuna mtihani. Hana mahusiano mazuri, hana. Lakini mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu, na wazazi, huwezi ukamkuta hata mara moja ana mahusiano mabaya na Mungu wake, au akamkatia tamaa Mungu, au akamkasirikia Mungu. Kuna watu leo wanamkasirikia Mungu. Mungu hivi hivi. Basi bwana, nishikia kwangu. Kuna bwana mmoja niambia hivi, shekhe, yule msanii fulani yule anafanya miziki, anafanya madhambi, lakini Mungu anampa hela. Sisi tunaswali, tunafanya hivi, Mungu hatuji. Huyu Mungu vipi huyu? Huyu Mungu vipi? Basi ngoja niyafanye ya yule ili nipate.
Mtihani kweli kweli.
Wache niyafanye ya yule ili. Sasa ukija kutizama vizuri, unajua imani ina nguzo. Imani ni kitu, lakini ni kitu ambacho kinatengenezwa. Wema wa wazazi, ukweli, hivi vinakujenga kiimani. Ukiwafanyia wema wazazi wako wawili, utamfanyia wema Mungu. Thamani ya wazazi wako ni kule kukuleta wewe hapa duniani. Ukilithamini hilo, utayathamini mengi makubwa Mungu aliyokufanyia. Kama hilo hutolithamini, huwezi ukathamini lolote la Mungu. Lolote.
Utathamini kitu gani cha Mungu? Nini? Una fedha bwana, una mali, una kila kitu, una IQ kubwa, una elimu. Utaona hela uliokuwa nayo ni kutokana na akili yako. Utawaona wanaoenda kuomba riski kwa Mungu ni wajinga, ni wazembe. Wangesoma wasingepata tabu. Mtu huyu ajui au anasahau kwamba kabla ya kuwa na elimu aliyokuwa nayo alikuwa anakula. Alikuwa anamlisha ni nani?
Okay.
Mtu wa namna hii muone, lazima atawatukana wazazi. Mlishindwa kujiwekeza nyinyi, leo tunapata tabu.
Wenzako wamejenga.
Baba mjinga wewe, wenzio wamejenga, wamefanya nini, lakini wewe hukujenga, umepata hela umetumia kipumbavu. Sisi leo watoto tunapata tabu. Sio kazi ya baba yako hiyo. Mtu huyu hawezi kumthamini Mungu hata kidogo. Lakini ukawa ni mtu ambaye wakuthamini vya wazee wako, mchango wa wazee wako, ule wa kuletwa kwako duniani, utamthamini Mungu. Tumalizie jambo la tatu Januari.
Naam.
Jambo la tatu la kukufanya upande daraja ni kuomba msamaha, istighfar kwa watu na kwa Mungu. Kuwa ni mtu wa kuomba msamaha, si ghali kuomba radhi. Januari, naufia nimekukosea, naomba radhi. Inatengeneza mapenzi. Mapenzi ya Mungu yapo katika watu, kwenye mapenzi ya watu. Watu wakikupenda, wakikufurahikia, Mungu atakupenda. Lakini wakupende kwenye kheri, sio wakupende viuno vyako. Aisha anakatika yule, Januari anaimba mziki yule. Wakupendee kwenye kheri au kwa nidhamu na adabu uliyokuwa nayo, Mungu atakupenda. Mungu anawapenda sana watu wake. Wallahi, Mungu anapenda waja wake kuliko kitu chochote. Ukimthamini hata paka, Mungu atakuja kukufanyia jambo kubwa Januari, na hautoamini kama hilo jambo kubwa ni kwa ule wema uliomfanyia paka. Na unaweza ukamfanyia kitu kidogo sana mbwa, simuona lijibwa lile, ukalipiga jiwe barabarani. Kuna kitu Mungu atakuja kukufanyia kibaya kitakugharimu katika maisha yako, hutoamini kama ni kule kumpiga kwako yule mbwa ndio kumekutia katika matatizo. Hakuna jambo kubwa kama kuthamini watu. Hata mkeo ukimkosea muombe radhi. Kuna watu radhi kwao ni mwiko. Akikukosea yeye lazima wewe ndio muombe radhi. Wana mapembe marefu. Kuna watu hawawezi kuomba radhi kabisa, radhi kwao ni mwiko. Nisamehe mke wangu au nisamehe mume wangu, hutokaa ukalisikia hilo neno. Radhi inaleta mapenzi.
Hata mtu awe na hasira kiasi gani, lakini akisikia neno naomba nisamehe, nisamehe, wallahi nakwambia kitakachotoka pale ni ili neno litakalotoka pale, ili usimuone ni dhaifu au anawahi kusamehe au hana hasira, lakini tayari ushamuathiri, ushamaliza kila kitu. Naomba unisamehe, samahani.
Nimekosea bwana.
Na hata kikuadhibu baada ya kumwomba radhi, atajilaumu, ataona amekupa adhabu kubwa, hata kama amekupa adhabu ndogo. Msamaha sio udhaifu, ni ukomavu. Aliyekomaa kwanza ni yule mtu ambaye anajua kama amekosea. Waswahili wakasema, muungwana akivukwa nguo huchutama.
Okay.
Wewe leo limeporwa taulo, unamkimbiza mtoto alokupola taulo, mambo huko yale yale, unaupoteza uungwana wako. Una haki ya kulikimbiza taulo lako ili ufanyaje?
Ujistiri.
Lakini kule kulikimbiza kwako lile taulo, unaongeza, unazidisha kujikosea heshima. Lakini ilikuwa jambo dogo tu, radhi. Ukiwa ni mwingi wa kuomba radhi watu, utakuwa ni mwingi wa kumwomba radhi Mungu. Na ukilikosa kweli, nimekosa, naomba nisamehewe, sio kinafiki au kupisha jambo liishe. Ukiona ndoa imedumu miaka mingi, kilichoifanya ile ndoa ni dumu ni hili neno, naomba unisamehe. Ndoa yoyote iliyodumu, hili neno ndio limeshikilia ndoa hiyo, naomba radhi, nimekosa, nisamehe. Ukiona watu wameishi kwa miaka mingi, kilichowafanya wakaishi kwa miaka mingi ni hili neno, naomba radhi, nimekosa, naomba unisamehe. Hata baba kwa mtoto. Baba mwema ni yule ambaye mtoto wake amemkosea, yani baba akamkosea mtoto, atamwambia mwanangu, naomba unisamehe mwanangu, wallahi mwanao atakupenda hakuna tena. Baba kaniheshimu, baba kaniomba radhi, babangu muungwana, baba yangu ana huruma, baba yangu ana mapenzi. Utamtengenezea vingi kichwani mwake na atakuhurumia. Mtu anayeomba radhi ni mtu mwenye moyo laini ambaye hana hiki. Lakini kama hauna moyo laini, huwezi kuomba radhi. Unaombea radhi nini? Hilo ni jambo la tatu, msamaha. Ukiweza kuwamudu watu hasira zao, utaweza kuzimudu hasira zako kwa kumuomba radhi. Ukikosea utajua Mungu, nimemkosea, kaudhika hapa. Kwa kuwa ushazoea kutokuwa na raha ukiwakosea watu, basi hivyo hivyo hautokuwa na raha ukiona umemkosea Mungu.
No.
Haraka utakimbia kuomba radhi, ya Rabbi, naomba unisamehe. Huyo unapanda daraja. Ndio safari tena hiyo. Ucha Mungu ndio huo. Huwezi ukamuona mcha Mungu ni jitu la vurugu vurugu. Hata ukawa na mtu anajitia na matasbihi mengi, ishehe kubwa, lina Kiarabu kingi, lakini ndani ya nyumba yake amri yeye ndio amri wake ni waga. Nawaambia watu kwanza Januari, ujue mapenzi hayana nafasi, mapenzi hayana uwaziri.
Hayana urahisi, hayana ushehe. Mapenzi ni mapenzi. Ajabu ya mapenzi, utanikuta mimi naosheshwa vyombo au nafagilishwa uwanja. Hey, yule naye
Kata nyanya.
kata nyanya. Utanikuta nimembeba mtoto na mbeleko. Oh.
Okay.
Ni ulimwengu wake huo. Ukimkuta mtu hana ayo katika ndoa, hana hayo mambo, sio mcha Mungu, sio mcha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye mke wake ana furaha naye, mtoto wake ana furaha naye, watu wake, huyu mtu asipokuwepo anahuzunika kwa ajili yake, wazazi wake wana furaha naye. Huyo ndo nani? Huyo ndo mcha Mungu. Mcha Mungu sio yule nakuja chakula tayari, lete chakula hapa, toa mitoto yako hiyo bana, inanipigia kelele. Weka ITV niangalie taarifa habari, sio muda wa Osmani, toka.
Naam.
Baba akienda kulala TV nazimwa, watu wote
Baba akirudi kama kulikuwa kuna jambo, TV nazimwa, kila mtu chumbani.
watengeneze watu wakupende. Na hata hili huwa nalisema, watu wengi tumejengwa kumuogopa Mungu, hatujajengwa kumpenda Mungu.
Mungu.
Ndio maana watu sasa hivi akitajwa Mungu katika akili zao zinakuja fikra, kuna lungu kubwa, kuna malaika mkali mwenye macho yanayotoa moto. Mungu ni ambaye hana huruma, mkatili, ukikosea kidogo tu amekuharibu. Mbona hatuoni hivi? Siku gani hali ya hewa ikabadilika hapa hivi, pum, Dar es Salaam tukawa tukipumua hivi, mtu ukipumua damu. Mungu ashindwe hilo, lakini la, akatuacha. Wanawake humu wanajiuza humu, vinguo humu, watu wanakunywa mapombe, lakini Mungu alishindwa kusema ile pombe kuwa sumu, mkafa, mkawahi kwenda kukutana naye akawaadhibu. Tumetengenezwa tumuogope Mungu kabla ya kutengenezwa kumpenda. Tusiwe hivyo. Mungu anatupenda na anataka tumpende. Tupate uoga wa Mungu kutokana na mapenzi yetu. Uoga unaozalisha mapenzi si mapenzi, ni uoga. Lakini mapenzi yanayozalisha uoga si uoga, ni mapenzi, ni heshima.
Okay.
Angalia, anaye kutia hofu akiondoka unapata amani. Angalia hata wafanyakazi ofisini, bosi wao akiondoka, sasa huyu ataingia huku, atafanya hiki, atafanya hiki, lakini wakimwona yule anarudi, hutozijua tabia za watu wako kwa kuwatengeneza watu wa kuogopa. Ukiifanya familia yako ikuogope, hutojua madhaifu yao. Kila mtu ataficha mkia wake. Sasa msamaha unaleta mapenzi. Tukijitahidi sana kuombana radhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu itakuwa ni rahisi kumwomba radhi. Januari, naomba mimi leo niishie hapo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwenye mambo ya kupandisha daraja hayo, leo tumekomea hapo, tutaendelea inshallah.
Okay. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Wapenzi watazamaji wa Jawabu TV, niwapongeze sana kwa hapo ambapo mmefika, kwa sababu kuanzia mwanzo mlikuwa mnatega sikio mpaka hapo ambapo tumefikia. Lakini pia tunaomba radhi kwa yale yote ambayo labda tumeyazungumza yamewakera, kwa sababu ni moja ya jambo la kufanyisha daraja.
Naam. Tayib, tayib, tayib.
Lakini kwa mengine pia ambayo huenda tunayafanya na hatujui kwamba tunawakosea, basi mtusamehe ili mambo mengine yaende.
Tusame.
Kuna wanaopiga simu hazipokelewi, text hazijibiwi. Msamaha pia, kwa sababu mambo ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua kwa nini inakuwa hivyo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo tuendelee tu kukumbushana kwamba sehemu pekee ambayo tunaweza kupata madarasa kama haya ni Jawabu TV. Kwa hiyo share kwa ndugu jamaa na marafiki, unamtumia linki, unamwambia bwana, nenda YouTube kaandike Jawabu TV, nenda Instagram kaandike Jawabu TV, nenda TikTok kaandike Jawabu TV, utakuta madarasa yetu.
Naam.
Then baada ya hapo watajifunza na wao pia watakuwa wamenufaika. Nyuma ya kamera Stanislaus Mapicha, nasema Jawabu TV, ufumbuzi.
Kwa mambo ya kiroho. Asalamu alaikum.
Naam.
Kule kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bi au waladin salih yad'u la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo haya matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kuleta manufaa, au mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Dua haikomi.